Bila shaka tulikuwa na swali jingine hapa pia ambalo aliuliza al-akhi akasema ada ya mwezi mzima. Mwanamama akapata ada yake lakini ikawa takriban mwezi mzima, na tunafahamu Ramadhani ni mwezi mzima hii.
Tayib.
Sasa amepata ada mwezi mzima, vipi funga yake huyu? Tunafahamishwa kule katika masala ya kifiqhi kwamba zikizidi siku 15 basi inakuwa ni maradhi.
Naam.
Akauliza hapa sasa, je, ye huyu mama afunge siku 15 hizi zilizobaki au aache zote?
Tayib.
Lakini akaongezea hapo hapo hakadha kwamba vipi kama kutakuwa na dawa ambayo inaweza kumpa sahil katika hili kadhalika aweze kufahamishwa.
Naam. Tayib.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-aslu fi al-'adati ash-shahriyati 'inda al-mar'ati la tatajawazu 10 ayamin 'inda al-ibadhiyyati wa 'inda ba'd al-hanafiyya wa 'inda ash-shafi'iyyati wa ghayrihim qalu la tatajawazu 15 yawman. Kwanza kabisa swala hili la ada ya mwezi kwa upande wa wanawake ni kiasi gani muda wake, yani wingi wa siku zake ni ngapi? Maulama katika madhehebu ya Ibadhi na Hanafi baadhi yao wanaona kwamba muda wa ada ya mwezi kwa mwanamke hauzidi siku 10, na baada ya 10 ikianza 11 inakuwa ile si damu ya ada ya mwezi. Hiyo ni kauli katika madhehebu ya Ibadhi wote kwa ujumla wao, na baadhi tu katika madhehebu ya Hanafi, na si Hanafi wote. Ama katika madhehebu mengine kama vile Shafi'i na wengineo, japo kwa Maliki pia na riwaya nyingine katika kauli yake kwamba ada ya mwezi kwa mwanamke basi haiwezi kupitukia au kupita au kuvuka siku 15, kwa maana wingi wake ni siku 15 tu. Ikizidi zaidi ya hapo itakuwa ile si ada tena ya mwezi. Sasa masala hapa yana kauli mbili, na kila kauli ina hoja zake katika upande wa sheria. Kwa hivyo ikiwa yeye mwanamke yule mathalan anafuata madhehebu ya kwamba ada yake ya mwezi ni siku 15 ndio wingi wake, basi kuanzia 15 pale ikifika, itakayozidi baada ya 15 atahesabu kwamba ile ni damu ya ugonjwa na si damu ya ada ya mwezi. Na ikiwa yeye ni kauli ya mwanzo anafuata kwamba siku 10 tu, 11 inakuwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hivyo ikifika 11 yeye atachukulia kwamba hii ni damu ya ugonjwa kwa mujibu wa ile kauli ambayo naona kwamba yeye anaifuata katika madhehebu ya aina hizo mbili tofauti, kwa sababu halazimishi mtu katika kufuata madhehebu kwa mujibu aliyekuwa anaona yeye kwamba inafaa kuchukua katika kauli. Sasa ikiwa hivyo ndivyo hivyo, kwa maana kuna hali mbili hizo, siku ambazo zimezidi kinyume na ile ada yake ilivyo kawaida yake, siku 10 ndio wingi au 15 ndio wingi. Kile ambacho kimezidi katika idadi ya siku kile kinakuwa inaitwa ni damul istihadha. Hadithi imekuja kwamba damul istihadha damu irqin, kwamba damu ya istihadha ni damu ya ugonjwa, damu ya mishipa tu ya ugonjwa ambayo inakuwa haimzuilii mwanamke kuswali wala kufunga. Na tatizo kubwa ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao ni wengi katika baadhi ya maswali yanayokuja kwamba akipata ile ada yake ya mwezi ikizidi siku basi anakuwa haswali kabisa siku zote mpaka aone kila kitu imekaa sawa. Hapana, angalia zile siku zake. Siku zake zikitimia ikazidi ambayo ilikuwa haina wasfu wa ile damu ya asili, basi azingatie kwamba hii ni damu ya ugonjwa ambayo inakuwa hukumu yake ni kama hukumu ya najisi ya kawaida. Damu al-istihadhati la yamna'u min as-salati wala min as-siyami wala min at-tawafi bil ka'bati. Damu ya ada ya damu ya ile istihadha ile haimzuilii mwanamke kuswali wala kufunga wala kutufu al-Kaaba. Kwa hivyo yeye azingatie kwamba deni lake ni zile siku 15 tu, ikiwa anachukua rai ya mwanzo au ikichukua rai nyingine kwamba siku 10, basi inachozidi pale yeye atazingatia kuwa damu ya ugonjwa. Kwa hivyo yeye afunge kama kawaida, aswali kama kawaida, kwa sababu ile damu ambayo si damu inayozuilia kutekeleza ibada ya swala wala ibada ya funga. Kwa hivyo atalipa siku zake ambazo anadaiwa baada ya kuhesabu zile siku zake ambazo zimetimia za ada ya mwezi. Hiyo ndio jawabu katika fatwa, wallahu ta'ala a'lam.